Naam, karibuni sana Mama T TV. Na leo mtangazaji wenu ninalo tukio la kutisha, breaking news, kifo cha mfanyabiashara mashuhuri Bwana Thomas. Bwana Thomas yasemekana jioni ya jana alirushwa kwenye ghorofa na watu wasiojulikana, na papo hapo Bwana Thomas alipoteza maisha. Ingawaji wauaji hawa walitaka kufanya kifo hiki kionekane ni cha Bwana Thomas kujiua yeye mwenyewe, lakini waliteleza na askari wamegundua kuwa Bwana Thomas ameuawa na watu wasiojulikana. Hivyo jeshi la polisi limetangaza kutafuta wauaji popote walipo na kuwatia hatiani mara moja.
Nilikueleza Dr. Anton. Vijana wangu na waamini. Kishoka nimefanya naye kazi nyingi ambazo nikikueleza hapa huwezi kutarajia. Zile habari za kusafirishwa vichwa vya watu waliokufa kipindi kile wakati tunauza vichwa vya marehemu pale hospitali, nilikuwa namshirikisha yeye, pamoja na kuuza maiti, kuwauzia wachuna ngozi na kuuza meno ya watu, zote nilikuwa nafanya naye. Kwa hivyo namwamini. Tazama, wamemwangusha Mr. Thomas.
Oh, vizuri sana Dr. Maria. Hizi ni habari za kutufurahisha sana. Ni lazima tujipongeze kwa kifo cha Mr. Thomas. Sasa hatimaye hospitali inakwenda kuwa mali yetu na sisi tutakuwa matajiri. Hatuwezi kuendelea kuwa waajiriwa katika kitu ambacho tunaweza kukikamata na kukitia mikononi mwetu. Ni habari nzuri sana Dr. Maria, tujipongeze, tunaenda kuwa wamiliki wa hospitali.
Naam, habari zinaeleza kuwa mfanyabiashara Bwana Thomas ameanguka ghorofani majira ya jioni siku ya jana. Hivyo taratibu za mwili wake kufikishwa hospitali zimeshafanyika na jeshi la polisi lipo katika uchunguzi kuhakikisha linabaini ni nini kilichotokea. Baba amefariki. Imekuwaje? Mkude, awali ya yote naomba mnisamehe sana. Mimi ni mwanamke mkosefu, ni mwanamke mjinga. Tazama, naona aibu. Nimelala kimwili na mtoto wangu bila kujua. Nitaweka wapi uso wangu mimi? Astagfirullahi, astagfirullahi, laanakum. Nimeanzana maneno mazito kidogo kukufukuza shetani. Yaani Maya kweli. Umeona kilichotokea? Umenikimbia muda ule na kusihi mke wangu, tulia nyumbani tupambane. Maisha safari ndefu, siku moja tutafanikiwa. Ukanisema unitaki, naenda kutafuta maisha. Ona umekuja mjini leo hii bila kujua, umeenda kumfulia nguo mtoto wako, umpela na mtoto wetu awe kipofu jamani.
Baba, kiukweli mimi nimekosa kabisa ujasiri wa kuendelea kukaa hapa na nyinyi. Naomba nitoke eneo hili, siko sawasawa kabisa. Yaani sijielewi, sielewi chochote jamani kwenye kichwa changu. Nahisi kuanguka nife hapa hapa. Naomba niwaache.
Jonas, kuwa mtulivu. Naomba uwe mpole, tulijadili hili. Ndio limeshatokea sasa, tutafanya nini? Maji yakishamwagika hayazoleki.
Hapana Maya, huna nafasi ya kuzungumza jambo lolote mbele yangu. Wewe mwanamke ni shetani sana. Kwanza nilikuchukia kabla hata sijakufahamu. Wakati wote baba aliponsimulia hadithi yako, nilikuona ni mwanamke usiyefaa upande wangu. Usingeweza kuniacha mimi nikiwa mdogo na kunitoroka. Badala yake, tazama, Mungu ameamua kukupiga na pigo zito. Nami nimeingia kwenye mtihani wako. Ulinishawishi na fedha. Yaonekana hii ndio tabia yako Maya. Kimsingi, wewe sio mama yangu. Mimi binafsi siwezi kukupokea wewe kama mama yangu. Naona aibu kukutazama Maya. Wewe mwanamke wa aina gani?
Jonas mwanangu, Usiseme maneno hayo, unaniumiza maradufu. Ni kweli nimekosea, niliteleza. Jamani, msinichape fimbo kwa namna hii. Najiona ni mkosefu zaidi, na mnaponiambia maneno hayo mnanipa picha kuwa mimi ni mtu nisiyestahili. Tafadhalini okoeni uhai wangu, nisije nikajiua kwa presha jamani.
Maya, naomba unisikilize kwa makini mwanamke mshenzi wewe, usije kunipa kesi ya mauaji hapa. Unanielewa? Sisi kuanzia leo hatukutambui. Unanielewa vizuri? Na mtoto wangu tunarudi tu kijijini. Kama maisha yetu magumu, acha tukaendelee na maisha magumu, Mungu atatujalia. Lakini hatuwezi kukubali kukaa na wewe kwenye kuishi kwenye mimari ya laana kama hii. Mwanamke umeshindikana. Ulianza ushenzi kijijini, ukaona ufanikiwe haitoshi, ukaja mjini kuendelea na ushenzi wako.
Mkude, yaani na wewe ndo unanikandamiza. Mimi nilitegemea wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kunionea huruma mwenzako. Tonge na mtoto lililotokea hili ni kubwa jamani, likienea kwenye vyombo vya habari. Mi mtu maarufu, namiliki hospitali, mahoteli, maapartment. Teka wapi sura yangu jamani? Nitaonekana mama mtu mzima mzinifu. Kwanza Mkude, mi mwenyewe nilikumisi mpenzi wangu, nimekukumbuka kweli. Nilikuwa na mpango muda mrefu kukutafutaga, turudiane mume wangu, mi bado nakupenda. Mkude mume wangu, huo ndio ukweli, mi bado nakupenda. Hii iliyotokea ni kama ajali. Kwani mimi ni mjinga kiasi gani? Eti itokee nimejua Jonas ni mtoto wangu, nije kutembea naye? Hapana, ilikuwa ajali. Tafadhali Mkude, nilichokuja kutafuta mjini mimi nilikipata. Unakumbuka nilikuahidi na kuja kutafuta mali. Kwa sasa nina kila kitu, nina fedha nyingi, nina zaidi ya bilioni 5 benki.
Hapo umesemaje? Milioni 5 au bilioni 5? Nimesikia sikia vibaya, umesemaje hapo Maya? Hebu ukiongea tanua mdomo vizuri tusikilizane. Umetaja shilingi ngapi hapo?
Na kama bilioni 5 hivi na upukupuku. Kwa nini umeniuliza hivyo Mkude? Unaniangalia vibaya. Kuhusu fedha kwangu sio kitu chenye shida. Na kiukweli nilikuwa nakutafuta Mkude. Mimi na wewe tuna raha za maisha. Hizi bilioni 5 tupange tufanye nini? Tuzunguke dunia yote mpenzi wangu. Nikuombe radhi kwa makosa nilokufanyia. Makosa nilokufanyia ni makubwa, lakini limekuja kutokea na hili. Mungu ameamua kunipa pigo. Sijui kama utanisamehe Mkude.
Jani kweli. Hapo tatizo sio kusamehe Maya. Tatizo linaanzia hapo kwenye bilioni 5. Hapo ndo linapoanzia tatizo. Ndo mtihani unakuja hapo, sijui nijibu nini. Eti mwanangu Jonasi, hebu nipe ushauri hapo. Advise me my doctor. Eti my doctor, doctor mtoto wa kike huyo. My son, advise me, mamako anataka turudiane hapo. Ila umesikia kuna bilioni 5. Sileta ujinga kuja kushauri shauri. Shauri vizuri. Baba, hivi uko sawasawa kweli babangu kichwani? Yaani pamoja na mambo yote yaliyotokea tunayoyazungumza hapa, bado unaanza kufikiria tena huo ujinga? Ha, aisee, umenishangaza sana baba. Sikutarajia kama ni una ufinyu wa kufikiri kwa namna hiyo. Sasa unataka mimi nikushauri nini hapo? Hebu niambie nikushauri nini unachokitaka wewe? We Jonasi, we mtoto mshenzi nini? Unamwongeleje hivyo babako tena mbele ya mamako? Alafu mshenzi mkubwa wewe, kwanza ulichofanya kwa mamako nadhani mimi nimekilizi au? Mwenye makosa wewe, kichwa kikubwa kama boga, unashindwa kuangalia kusoma alama za nyakati. Mshenzi, umemlala mamako. Alafu leo mamako ananiomba msamaha tusameane. Na umesikia hapo kuna mipango inaendelea katikati, unaanza kuleta upumbavu wako eti oh, we baba sijui vipi, unaofinywa kufikiri. Mshenzi mkubwa wewe, unaofinywa mpana wewe.
Wapendwa, mimi nadhani hatuna haja ya kubishana jamani, sio jambo jema. Mkude, kimsingi mimi nitakuachia mawasiliano yangu.
Tutawasiliana kwa wakati mwingine tuliongelee hili.
Hakuna tatizo Maya, mpenzi wangu. Kwanza ngoja nikuescort na mazungumzo mawili matatu ya watu wazima. Mitoto mingine haina akili. Kwanza jitu babake na mamake wanaongea mambo muhimu, limekaa hapo hapo. Hebu toka hapa mjinga, nimsindikize mamako.
Dr. Maria, unakumbuka nilikuahidi kuwa kazi yako ni kazi nyepesi sana. Kwa hivyo natarajia sasa utupe kiasi kilichobaki, kwani tumeshamaliza kazi yetu. Umeshuhudia kifo cha Mr. Thomas. Kama kutakuwa na kazi nyingine utanijulisha.
Mmefanya kazi nzuri sana Kishoka. Hii ilikuwa ni hatua yetu ya kwanza ya kuhakikisha Mr. Thomas anakufa yeye kama mkurugenzi mkuu. Lakini hatua inayofuata, kuna kijana anatakiwa kuuawa pia, kwani huyu tulijaribu kumuingiza katika mpango wetu na kwa bahati mbaya akatuhepa. Sasa tunahofia baadaye asije akawa chanzo cha sisi kuchunguzwa. Huyu kijana anaitwa Jonas. Nitakupatia picha na maelezo yake, naye tunataka ndani ya wiki hii tusikie taarifa ya kifo chake.
Usijali Dr. Maria, utanikabidhi picha na maelezo ya kutosha. Hiyo kazi itakuwa rahisi zaidi.
Vizuri sana Kishoka. Sasa kuhusu malipo yaliyosalia hakuna tatizo. Leo tutawaingizia milioni 50 iliyobaki kwenye akaunti yako ya benki, na badala ya hapo tutakutana kwa ajili ya mazungumzo na mrejesho wa kazi nyingine, kwa sababu kazi iliyobaki sio hiyo moja. Kumbuka tuna mama yake na Chau, huyu lazima naye auawe, na Chau mwenyewe anatakiwa pia kuuawa. Hawa ndio watu wa mwisho kasa, lakini lazima tuanze na huyo kijana.
Ndiyo mwanasheria, nadhani tumeshatekeleza agizo lako la kwanza. Kama ulivyosikia kwenye vyombo vya habari, Bwana Thomas ameuawa. Kwa hivyo tunatarajia mwongozo wako kisheria, tujue wapi tuanzie na wapi tuishie. Vizuri sana Bwana Alex kwa kutekeleza agizo hilo. Sasa kimsingi mmebakisha jambo moja. Ni lazima tutengeneze nyaraka feki zitakazoonyesha ile hospitali ilikuwa na ubia, haikuwa ikimilikiwa na Mr. Thomas peke yake. Ingawaje mnajua Mr. Thomas alimkabidhi mke wake, lakini yule mke wake alikabidhiwa kwa mapenzi na mdomo tu. Mimi ndio nafahamu kwa maana nilikuwa mwanasheria wake. Sasa tutatengeneza nyaraka kama sehemu ya ushahidi kuwa hospitali ilikuwa inamilikiwa na nyinyi watu watatu.
Wow, ni wazo zuri sana mwanasheria. Mimi nafikiri nikuachie wewe kila kitu, kwa maana wewe ndio wajua zaidi. Natarajia majibu tu kutoka kwako. Kimsingi sasa inabidi tujipange kwa hatua zinazofuata. Tumebakisha watu wawili wa kumalizana nao, ni Chau pamoja na mama yake. Kwa hivyo tutaenda kwa utaratibu kama namna tulivyokubaliana, ili tusije kuingia kwenye mtihani wa kushtukiwa.
Umekumbusha jambo jema kuhusu usalama wa kushtukiwa. Sasa nilikuwa na swali. Unayo hakika hakuna mtu yoyote uliyewahi kumshirikisha juu ya jambo hili licha ya hao vijana wauaji mnaowapa kazi?
Ndiyo, lakini huyu kijana hakujua moja kwa moja lengo letu lilikuwa ni nini. Tulitamani kumtia kwenye mpango wetu, lakini mwanzoni tu alionekana kuto kwenda sawa nasi. Sidhani kama atakuwa anaelewa moja kwa moja, lakini nilishawahi kumdokeza kitu kidogo kuhusu huu mpango.
Hapana, kama ulishafanya hivyo, huyo kijana aweza kuwa chanzo cha matatizo. Ni lazima naye ajumuishwe kwenye kundi hili la watu wanaotakiwa kufa, tena haraka iwezekanavyo, na si yeye, mtu yoyote ambaye hata amepata dalili za kuhisi kilichotokea tunachokifanya, ni lazima naye tumuondoe. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Hii itatufanya tuwe salama zaidi.
Ndiyo hivyo baba mdogo, mimi nataka umuite kaka yako, ukae naye na uzungumze naye, kwa maana mimi amekuwa hanielewi kabisa. Baba mdogo, tulikutana na matatizo makubwa yasiyosemekana. Kimsingi ninajutia kila kitu, yaani ninajuta baba. Leo siwezi kukueleza kila kitu, maana hadithi ni ndefu.
Lakini kimsingi kaka yako ameendelea kung'ang'ania sehemu ambayo mimi ndio nilimpeleka na mimi ndio nilimwambia tuondoke. Yeye anaona mimi sina maana, ile sehemu ni hatari kwa maisha yake. Jonas, ili nikuelewe lazima useme mambo yakiwa amenyoka. Mbona waongea vitu nusu nusu, wanchanganya? Hatari vipi? Nyinyi mmeondoka hapa kwa mbwembwe, mkasema mnaenda kukaa kwenye lijumba li apartment. Vipi? Kipi kimetokea unarudi hapa na kuongea maneno ukiwa na mihemko hivyo?
Baba mdogo, mimi nadhani huu sio muda wa kujadiliana. Naomba nipumzike kwanza, halafu nikipata muda mzuri nitakueleza kilichotokea. Lakini yaliyotokea huko ni mambo ya kustaajabisha. Hivi unajua kama ile hadithi ulionihadisia kuhusu mama yangu, hadithi imekwenda kutimia. Tumefanikiwa kumuona mama, mimi na baba, na ndiko alikoganda huko, hataki kurudi tena hapa. Mmemwona mama yako? Habari za kushangaza hizi. Maya amepotea miaka mingi kweli kweli, hatujui hata alipokuwa. Nini kilichotokea hadi mmeonana?
Baba mdogo, kwa kuwa una haraka nitakwambia. Huyo Maya unayemsema ndio yule mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano kimapenzi.
Dereva, tafadhali punguza mwendo na uendeshe taratibu. Mpenzi wangu amefanyiwa upasuaji. Huo sio mwendo mzuri, unaweza ukamsababishia matatizo.
Mpenzi wangu Maya, unanijali wewe, unanipenda, yani unanipenda kuliko kitu chochote. Unakumbuka umuhimu wangu, unamwambia dereva apunguze mwendo, kitenesi bado akijakauka vizuri. Maya mpenzi wangu, una maisha ya sasa hivi, yani siamini. Tumekaa kwenye mgari huu, mgari una dereva mpele, amekaa mbali mgari kama ndege. Kwa hiyo huu nao mgari wako.
Kude bwana, mimi nimeshavuka huko. Hii ni moja ya gari yangu ya kawaida sana. Hii ni Rolls Royce. Hizi gari ziko tatu Tanzania. Yaani nyingine wanazo matajiri wakubwa, moja ana utajiri mkubwa, nyingine anayo Diamond Platinum, nyingine nayo mimi, hii hapa Rolls Royce. Kwa hivyo kuhusu magari, sijui mambo ya private jet, hivi vitu vya kawaida na hadi ndege, mpenzi wangu. Maisha nimevuka, nimepiga hatua kubwa kwelikweli.
Yaani mpenzi wangu, sijui nini kimetokea hadi sijakutana na wewe. Umeanza kukutana na Jonasi. Hadi Jonasi mwanangu amefanya kitu leo imeniuma kweli. Unajua najikasi kini nikifikiriaje afanya na Jonasi. Ujue nachafukwa kweli kweli, kichwa kinaniuma. Ila nikifikiria utamu unaopata rai unazoanza kunipa ndo kidogo zinanipoza poza moyo. Binadamu tumeona tamaa jamani. Vitu vizuri havipukiki. Kwa hiyo kumbe mke wangu unadi ndege.
Ndiyo mpenzi wangu, ingawaje Mkude, mi sipendi tena unavyoanza kukumbuka hilo jambo la Jonas. Unajua linanikata hadi mood, linanifanya nijihisi siko sawa. Tuongee mambo yetu, na najua unatakiwa kuwa makini na Jonas. Anaweza kaanza kuambia habari za uongo, akatungatunga mambo ya ovyo ovyo ili tu atutenganishe. Umeona pale alivyokuwa anaongea, lakini mi naomba uwe na msimamo. Nakupenda Mkude.
Hapo kwenye msimamo hapo, mbona ondoa mashaka mpenzi wangu. Mimi msimamo nao nasimama kweli kweli, mitamia ikisimama inasimama hiyo. Wewe mwenyewe si unaikumbukaga. Sasa unauliza msimamo gani? Hebu tuachane na mambo hayo mpenzi wangu. Kwanza nipige busu nichum. Nimekumisi wewe mke wangu muda mrefu Maya.